Tunasema kama ile sijui Kemba atakuwa anajua kuna wimbo mmoja wa Bob Marley anasema "How many rivers to be after cross", yaani kwamba tutakuwa tunarudi nyuma, tunarudi nyuma tu. Kwanza tukamilike kwamba timu yetu hiyo imeadapt huo mfumo wa uwekezaji, na mwekezaji sisi tunaye, tutakubaliana naye kulingana na mahitaji yatakayokuwepo kwenye wakati huo. Kwa sasa hiyo fikra ya kusema kwamba kuna wawekezaji wengine kabla hatujajadili na mwekezaji aliyekuwepo itakuwa ni watu ambao kwa kweli fikra zetu haziangalii vizuri.
Na kama mwanachama labda apate moyo na Watanzania wajue bado kwa umbali wa kiasi gani, ama tukadirie bado muda gani kuweza kukamilisha huu mchakato wa mabadiliko.
Mfumo wa mchakato wa mabadiliko hayo tunayoyasema unahusu mamlaka za serikali. Leo hii mimi siwezi nikaikadiria ofisi ya msajili ambayo imekamilisha kutoa katiba ambayo tuliiwasilisha mwezi wa pili, wakaleta mabadiliko ambayo ya uandishi wa vile vifungu, niwaambie bana, sasa tunaleta yale mabadiliko letu leo, kesho utoe. Ukiwapelekea ni discretion yao kwamba watakamilisha baada ya muda gani. Kwa hiyo sisi tuna hatua ambazo zimebakia kwa sasa, nadhani bado hatua mbili zikamilika hivyo na transformation itakuwa imekamilika.
Okay.
Ni long way tumekwenda, lakini tutafika.
Sasa hivi unavyozungumza hapa kuna pengine wanasimba wengi wanakusikiliza na kumeshatokea mkanganyiko mkubwa sana hapa katikati. Wanasimba sasa watoke na lipi? Yaani saizi wanasimba, wewe si unakuja kuzungumza, si mwenyekiti? Sasa wanasimba sasa hivi baada ya mambo mengi, huyu katoka shimoni kaongelea kule, huyu kapanda mlimani kaongea, huyu maka huku, huyu kajificha, huyu kaka katikati, hataki kujionyesha yuko wapi. Sasa mwenyekiti, wanasimba sasa watoke na lipi kutoka kwako mwenyekiti, kwamba Simba yenu sasa, Simba yetu au Simba yenu iko hivi, wanachama na mashabiki wa Simba?
Kauli yangu ni kama ile ambayo na Mohamed amesema kwa upande wa uwekezaji, kila mtu tutulie, tutarekebisha mapungufu yaliyojitokeza na tutakuja na nguvu mpya ya kurekebisha yale ambayo yanaonekana kuwa ni mapungufu, ili tuwe na timu ambayo iko more competitive na labda yale ambayo yalikuwa mwanzo yawe na kasi zaidi ya baadaye, kwa maana kwamba mafanikio yaliyopatikana mwanzo yaende kwa kasi zaidi huko baadaye. Hiyo ndo dira ambayo tuko nayo, kwamba kila mtu atulie, turekebishe, na watu huwa hawagombani kurekebisha, watu huwa wanapatana, wanakaa chini ili kurekebisha, sio kwa mtu huyu anasema lake, huyu anasema hivi. Mtu ambaye anataka kujiongoza mwenyewe anataka kuukosoa uongozi.
Okay, tumalizie na taarifa ya usajili. Tupe mipango ya usajili sasa Simba.
Simba tulishafanya tathmini na kuna baadhi ya mambo ambayo tulishakamilisha. Tumeshapokea taarifa ya benchi la ufundi na tumeijadili na tumeshaiwasilisha kwenye board, na hiyo hiyo ambayo tunasema kwamba wengine wamejiuzuru, tumefanya kazi kabla ya wengine kujiuzuru na tulishaona kwamba maeneo ya kurekebisha na inafanywa kazi. Naamini tutatoka na kitu kizuri. Kama hivyo mwekezaji naye ameahidi kwamba tutashirikiana naye, hamna shida, tutaweka vizuri na tutakuwa na usajili mzuri ambao utakuwa na timu ambayo iko more competitive.
Mimi nafikiri sina
Kauli yangu ya mwisho ni kuwaomba wanasimba watulie, na siku zote lazima waliweke hili ndani ya vichwa vyao kwamba siku zote giza haliondolewi na giza, giza huwa inaondolewa na mwangaza.
Aha. Umetupa msamiati. Kwa hiyo lazima watu watafute tochi, watafute taa, watafute nini, wamulike ili giza litoke.
Giza haliwezi kuondolewa na giza, bali mwanga pekee unaweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo maana yake kama kuna giza, kwa hiyo kuna mwanga mkubwa unakuja ndani ya Simba.
Na ni Waswahili nadhani nilimuona Mbwiga hapa, sijui yuko wapi, anajua kadri kiza kinavyoongezeka ndo unakaribia kukucha.
Yupo.
Hawa watu ambao leo hii nao wamekuwa anaweza kusema mtu kwamba sisi ndio mwanzo wa mabadiliko, sio na nini. Hajasema jinsi ambavyo wewe walimtoa mbio na hiyo kampuni yake pale.
Luambano, kwa kifupi mwenyekiti, kabla hujaondoka, umesema mtashirikiana na mwekezaji katika usajili wa dirisha linalofuata. Je, hizi pesa ni sehemu ya uwekezaji wake ama ni pesa ambazo zikitolewa zimeenda?
Hayo ni makubaliano ambayo yanafanyika kwenye vikao.
Kama ni kukopesha.
Simba inaendeshwa na bodi. Kwa hiyo tutakaa naye kama alivyokuwa. Ukumsikia anasema bwana, tutakaa na viongozi wenzangu ili tuweze kupitia hayo na
Kwa sababu kumekuwa kuna sintofahamu sana kuhusiana na pesa anazozitoa.
Sasa hiyo ni jambo ambalo nilijibu mwanzo. Nilikwambia kwamba na yeye mwenyewe amekiri kwamba tutakaa kwenye vikao na
Mimi bwana nimekuelewa vizuri sana, ndio maana hata sijaongea sana kwa sababu bahati nzuri amekiri na yapo misunderstandings zipo, wanaenda kukaa chini, watatoka tena kuja kutuambia wamekubaliana nini, si ndio?
For sure.
Hilo ndio jambo kubwa na la msingi, na tumekuwa tukifanya hivyo siku zote. Kabla sijakuwa kiongozi nimeona hayo yakifanyika, na nilipokuwa kiongozi nimeona hayo yakifanyika. Lakini ni kwamba kila kitu kina utaratibu wake, lakini sio kila utaratibu na kitu chake.
Okay, huyo ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ambaye leo tulikuwa tukizungumza naye kwa kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba, na kama ulikuwa ukitufuatilia basi nafikiri utakuwa umemsikia na kumuelewa. Kwa hiyo wana Simba kama alivyowaambia hapo.